Mose Iyobo yuko hapa, yupo na Vibonge Gang, tuko vizuri. Hatimaye tumepata mtetezi, ni safi, inapendeza. Tuko vizuri sana. Mose, mambo vipi?
Mimi bwana poa sana.
Uko vizuri?
Asante sana.
Ah, yeah. Jamani, sasa hivi ukiingia Instagram, clip moja ya pili ni dance. Clip moja ya pili ni dance. Mwanzoni kama vile walikuwa kama vile watu wanachukua sio sana, lakini sasa hivi watu wameikazania sana. Mabadiliko haya ya dance. Naongeleaje Mose?
Mimi nafikiri wakati umefika. Unajua kulikuwa kuna miziki mingi zamani ilikuwa inafanya vizuri, lakini kulikuwa kuna taarab na nini, ikaja miziki ya band, kulikuwa kuna mabendi kama Twanga Pepeta na nini, ghafla katokea zake Bongo Flava, Bongo Flava ukaja kazaliwa Singeli na nini.
Yeah. Ndio.
Sasa nafikiri wakati umefika wa dance sasa hivi, kama unavyoona madansa wanaimba na nyimbo zina hit. Yaani sasa hivi ni wakati wa dance, yani hata ufanye kitu kidogo tu watu wanakiangalia na wanakipokea. Kwa hiyo ni wakati sahihi umefika kabisa, wakati wetu.
Inapendeza.
Na maana kuna madansa vibonge pia siku hizi.
Oh yeah. Safi, tutaingia huko na mambo atakuwa mazuri.
Yes.
Lakini kingine ambacho nakiona, hongera sana kwa ile ambayo unalifanya la ngoma za zamani kucheza na kufanya zile vitu ambazo unaziona huko Instagram.
Asante sana. Asante sana.
Wana appreciate, wanapiga simu like kupost, kurepost kitu ambacho unakifanya.
Yeah, wanafurahia sana. Yani kuna siku nilipigiwa simu na brother Soggy Dog ambaye namba yake sikuwahi kuwa nao wala sikuwaza kama hata nipigia. Kanipigia, bwana mdogo wangu vipi, akujitambulisha sana, nikaa nasikiliza tu naye anaongea. Akanambia mimi mzee wa zamani bwana Soggy Dog ataka ugonge nyimbo yangu. Nikamwambia limeisha hiyo bro, swala dogo sana.
Okay.
Yeah, ikawa ni watu wanafurahia nafikiri kile ninachokifanya na mimi wananipa moyo. Na kwa kila siku nazikumbuka nyimbo zao.
Safi.
Tunaua pale.
Inapendeza.
Acha Mose Iyobo.
Anaitwa Mose Iyobo.
Kunambi. Mzee Kunambi tuko naye hapa live.
Okay.
Sio, unanielewa. By the way, shout out kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameinspire vijana wengi sana kudance au vipi bana.
Nakuelewa. Kabisa.
Back in the days nilishasikia kwamba Diamond alishawahi kukupa ngoma, yaani iwe yako. Yaani kama kitu ambacho anakifanya sasa hivi vijana wengi, wewe ulisha kublessiwa kitambo hiyo ukawa bwana Bigi achana naye bwana. Ni kwamba uliogopa at that time kwa sababu ilikuwa inaonekana ukijihusisha na mitikasi mingine Wasafi kazi una, au ilikuwa ni nini?
Amna, alinipa nyimbo afu ilinishinda. Ilikuwa ni nyimbo ya kuimba sana. Unajua miaka hiyo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unaimba kidogo tu beat inakuwa refu, maisha yanaendelea. Ilikuwa ni nyimbo ya kuimba sana, yani nikuimbie alafu nikaona bro, mbona unaniingiza chaka? Siwezi kuimba hivyo, mimi niache.
Ya mapenzi ama ilikuwa ni ya kupenda?
Ilikuwa ni ya mapenzi.
Oh yeah.
Yaani kuimba sana kama kamwambie vile. Nilimwitikia tu bro nitaua afu nikapotea.
Hata kidogo.
Isingewezekana kwa kweli. Yeah.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini yeye aliona wewe hii ngoma unaweza kaimba wewe, au kumuuliza pia hilo?
Alikuwa anatamani na mimi niwepo kwenye muziki kipindi hiko, yani alikuwa anaona kama tutadansi mpaka lini, unajua kuna ile wazazi wetu pia wana hizo kitu, tutacheza mpaka lini? Kumbe hii ni kazi ambayo inaweza ikafungua milango mingine na maisha yakaendelea.
Yes.
Sasa brother alikuwa katika kundi la watu. Kwa nini usiimbe? Unajua ukiimba utatoboa. Nikamwambia bro, mimi natoboa huku kwa utoamini.
Oh yeah.
Tupo hapa.
Shika.
Ndio.
Kama mnavyosema tasnia ya kudance imeshakuwa kubwa, yani sasa hivi sio story tena, yani ni ajira, watu wanapata pesa na heshima vile vile.
No.
Yeah.
Hivi mna umoja, mna sio niite nini?
Chama cha madensi.
Mna chama ama mnafanya vipi nyinyi kazi, mnawasiliana vipi, mnatatua vipi matatizo yenu, ama mnavimbiana au mnaishi vipi? Bana, kwa sababu sasa hivi ishakuwa rasmi tena.
Kabisa.
Kuna mikopo serikalini, kuna mambo mengi sana.
Maneno ni mengi.
Kweli, kweli, kweli.
Mnaishi vipi nyinyi?
Makundi yapo. Makundi yapo, yani kwenye hapo kwenye kuvimbiana hapo Makundi yapo. Kuna wale wakina fulani, sisi ni wakina fulani, hatuwezi kuongea na wakina fulani, lakini hatuwezi kuconnect na wakina fulani.
Da.
Hiyo ipo, lakini sio usoni, ipo chini kwa chini. Ukiangalia tunajua kabisa hapa mimi siwezi kusogea hapa.
Yeah.
Wala hawezi kunipokea. Ile ipo, lakini chama pia kipo. Chama kipo nafikiri, ila wale BASATA wanamtambua mtu mmoja tu, ni Super Nyamwela. Wale wanamtambua vile.
Mwamba kabisa.
Kwa yule pale pia ana watu wake ambao anawatambulisha kule, ila chama kipo.
Yeah.
Nafikiri ni sisi tu wenyewe kujiswitch na kuwa pamoja, tushikane, tujiunge kwenye hicho chama, serikali tutambue. Yani tupo makundi makundi tofauti, yani tupo kwa umoja ule kama watu wanavyoona nje, kuona labda mimi niko na kundi la watu wengi, lile kundi la watu wengi mimi nikampigia mwanangu yule pale, akaja na watu wake watano, watu watano mimi sijawapigia, akawapigia
Yeah.
Yeah.
kwa bado kuna shida shida kidogo.
Lakini unahisi pana umuhimu huo kulingana na uhalisia wa mambo ulivyo sasa hivi, ama hivi tulivyo fresh ndo vitu vitakuwa poa zaidi?
Yeah.
Hivi kama ndio iko sawa. Hivi kama ndio ipo sawa kwa sababu inaleta chachu fulani hivi.
Yeah.
Inaleta chachu ya hii kitu. Kama akifanya mtu mwingine kitu fulani haiwezekani, ngoja nifanye zaidi yake.
Oh yeah.
Yeah.
Inapendeza.
Okay, na nataka unifahamishe kitu kingine Moze. Unaweza kudance kwenye jukwaa tofauti na la Diamond au tofauti na msanii Diamond Platnumz? Kwa maana ya utaona pana mtu kama Msami atadance kwa artist huyu, kesho ana dance kwa artist yule. Gigs zinavyokuja ndivyo ambavyo anavyozipokea.
Okay.
Wewe binafsi kwako hili unalifanya ama linawezekana?
Naweza kuperform sehemu yoyote lakini isipo kwa msanii.
Sio nyuma ya msanii tofauti na Diamond.
Sio ni msanii, lakini peke yangu na timu yangu naweza kuperform kokote vile. Kokote nakuja kuua, lakini kwa msanii ni kwa Simba tu pale.
Kwa nini haiwi kwa msanii mwingine tofauti? Ni kipi kinashindikana hapo?
Nafikiri mimi nimejitengeneza hivyo kwamba nipatikane tu pale, huko kwengine tusije tukapishana Kiswahili afu unajua tena kwa wanadamu ndugu zetu tunaanza kupata vichwa tena.
Maokoto sio mengi kwengine.
Kwa hiyo ili tusifikie kutofautiana kauli, bora nisiwe nafanya.
Okay.
Yeah.
Lakini mkataba unakuruhusu kufanya hivyo.
Inaruhusu kufanya kokote. Ni mimi sasa ndio.
Kudance kwa msanii mwingine.
Yeah.
Okay.
Sasa ni mimi kuona tazinguana huko.